Nilijaribu kupiga kelele, lakini ghafla akatokea babangu mzazi akanipiga ngumi, Hamza akaniingilia kimwili.
Nani sasa huyo?
Baba mzazi.
Akakuingilia wewe?
Alivyomaliza akawaambia wenzie, mimi nawahi, fanyeni kazi yenu.
Usiku wa kawaida uliogeuka kuwa simulizi ya maumivu, hofu na maswali yasiyo na majibu.
Wale watu waliendelea kuniingilia kimwili wote watatu, maana si baba alikuwa ameshaondoka. Alafu baada ya hapo walinifunga kamba shingoni, mikononi na miguuni, wakawa wananivuta kama vile mbwa.
Baada ya binti mwenye umri wa miaka 14 kidato cha kwanza kutoweka katika mazingira ya kutatanisha akiwa anatoka kunyoa majira ya saa 2 usiku, na baada ya hapo ilibaki heka heka ya kumtafuta huku na kule bila mafanikio
Kwamba binti fulani amepotea, alienda kunyoa. Tukaliripoti, tukaweka picha zake hewani kwenye mitandao ya kijamii kwamba popote pale atakapoonekana.
mpaka alipopatikana siku ya Jumanne majira ya asubuhi akiwa ametupwa eneo la Msangalale akiwa hajitambui.
Kwa pale korongoni alionekana tu hajiwezi, lakini alikuwa anafumbua macho, macho alikuwa ananyanyuka, ila kwa baadhi walitaarifu kama amefariki, lakini kwa wale tuliosogea karibu tuliona kama bado hajafariki.
Kilichoishtua jamii zaidi ni ripoti ya binti huyo kudai kwamba amebakwa na watu wanne, lakini katika miongoni akimtaja baba yake mzazi ambaye anadai alimuona kwa macho yake.
Alikuwa analia tu, ananiambia tu mama, naumia huku chini, sema amefanyiwa ukatili, amebakwa.
Ripoti yetu ilibidi tuzungumze na binti ambaye jina lake mpaka sasa tunalihifadhi kwa ajili ya usalama wake, hatueleze nini kilijiri baada ya kufikishwa mikononi kwa watu ambao walimchukua majira ya usiku.
Nilijaribu kupiga kelele, lakini ghafla akatokea babangu mzazi. Alivyotokea akaniuliza, kwa nini unachukua chuki ya mama yako? Nikamwambia kwa kuwa umekataa kunilea, umekataa kunitunza, acha tu mama anilee anavyojua, alafu mimi nisome nitimize ndoto zangu.
Okay.
Akasema hapana, akanipiga ngumi. Nikanyamaza.
Ulimuona kwa macho yako?
Ndiyo, nilimuona kwa macho yangu.
Ni baba yako mzazi kabisa?
Ndiyo.
Okay, baada ya nini hapo kiliendelea sasa baada ya hapo?
Baada ya hapo alivyonipiga vile, akasema mimi naondoka, malizeni kazi yenu. Akaenda mlangoni, akawaita wenzake wakazungumza, afu baada ya hapo akageuza. Alivyogeuza, alivyofika pale, akaja akaanza akaniingilia kimwili.
Nani sasa huyo?
Baba mzazi.
Akakuingilia wewe? Ulijuaje kama huyu ni baba kwa muda wakati umefungwa?
Kwa sababu alikuwa hana maski usoni. Alafu na baba yangu namjua vizuri.
Wakati huo wale wengine walikuwa wapi ambao walikuwa?
Walikuwa pembeni.
Una uhakika alikuwa ni baba kabisa, ulikuwa unamjua?
Ndiyo.
Kabisa?
Ndiyo kabisa namjua.
Au kuna kitu umemezeshwa, labda una chuki na babako ndio maana unamtengeneza mazingira kama hayo, labda sio yeye?
Hapana.
Una uhakika gani?
Kwa sababu mimi mtu hawezi kuniambia eti nimchukie yule mtu. Siwezi kumchukia. Nitakuuliza kwa nini nimchukie? Kama alikukosea wewe ni wewe, lakini mimi kwangu hajanikosea, hajanitendea kitu kibaya, siwezi kumchukia. Alivyomaliza akawaambia wenzie, mimi nawahi, fanyeni kazi yenu.
Baada ya hapo
Yeye baba akaondoka. Walinipiga na kunifanyia kitendo cha ukatili vile vile, walinibaka.
kuna baba naye alikubaka.
Ndiyo.
Kwa hiyo unakumbuka ulibakwa na watu wangapi?
Ndiyo.
Wangapi?
Wanne. Baada ya hapo walizima taa na kisha wenyewe sikuwaona. Lakini kwa pembeni kuna zoezi walilokuwa wanalifanya.
Kiasi gani?
Kuna mtoto wa kiume alikuwa pembeni, walikuwa wanamtoa kucha.
Wanamtoa kucha? Wewe ulijuaje wanamtoa kucha? Sio sema umefungwa kitambaa au kitambaa kilifunguliwa?
Kilifunguliwa baada ya kunifanyia kile kitendo.
Ulifunguliwa kitambaa?
Pale mwanzoni ulisema ulimuona baba yako akiwa macho. Muda gani ulifunga kitambaa tena?
Yaani pale, yani baada ya baba pale, kwanza baba alivyokuwa anaanza kuzungumza, alinifungua kile kitambaa ili nimuone kwamba ni yeye mwenyewe. Akanifungua kile kitambaa. Alafu baada ya pale wale wengine wakanifunga kile kitambaa. Baada ya baba kuondoka wenyewe wakanifunga kitambaa. Alafu baada ya kuzima zile taa zao, mmoja akanifungua kitambaa. Kwa hiyo upande waliokuwa wako wenyewe haikuwa mbali na mimi, ule upande niliokuwa mimi. Kwa hiyo wakawa wamewasha zile taa zao kwa upande mwingine ambao walikuwa wanamulika huyo kijana na kumtoa kucha.
Walikuwa wanamtoa kucha, huyu kijana alikuwa amefungwa au alikuwa ikoje?
Alikuwa amefungwa kwenye kiti.
Huyu kijana?
Ndiyo.
Baada wakamtoa kucha.
Sikujua kitu gani kiliendelea tena, maana mmoja alisema huyu anaendelea, anajua tunachokifanya. Alirudi kwangu. Alivyorudi kwangu, nakumbuka aliniziba na kitambaa cheupe puani. Alafu baada ya hapo sijui ni kitu gani kiliendelea. Lakini nahisi nilipoteza fahamu.
Ndipo simulizi ilivyojawa majonzi na machozi mengi. Binti huyo anasema baada ya mateso mazito, kupigwa vibao, ngumi, lakini bado waliendelea kurudia na kurudia kumbaka kwa kikundi, huku akiwataja watu watatu bila kuwatambua majina, lakini akimtambua mmoja ambaye anadai ni baba yake.
Wale watu waliendelea kuniingilia kimwili, waliendelea Ndio, walirudia.
Walirudia tena? Wote ama nani nani wao
Wote watatu, maana si baba alikuwa ameshaondoka. Waliendelea kuniingilia. Alafu baada ya hapo walinifunga kamba shingoni, mikononi na miguuni, wakawa wananivuta kama vile mbwa. Walinifunga kamba shingoni, mikononi na miguuni, kisha wakaanza kunivuta kama mbwa. Baada ya hapo waliendelea kunivuta hivyo hivyo na kunitesa. Baada ya hapo nahisi nilipoteza fahamu. Nilipokuja kuzinduka nilipigwa makofi
Na nani tena?
Na wenyewe wale. Alafu kisha damu zikaanza kunitoka puani na mdomoni. Lakini mimi sikukata tamaa, niliendelea kusali. Kisha wenyewe waliondoka kwa muda, lakini ilivyofika saa, nahisi ilikuwa ni saa 11. Siku ya Jumanne, baba yangu mzazi nilimuona. Alivyokuja aliniingilia na yeye kimwili tena, na wale waliniingilia. Alafu kisha baada ya hapo wakanipakia kwenye gari. Walivyonipakia kwenye gari, wakati tunaondoka, tulivyofika njiani, nikajitahidi kusukumiza ule mlango wa gari, wakawa kumbe hawajaulock vizuri. Nikafanikiwa kutoka. Nilipotoka nikakimbia, wakaja wakanishika tena wakanirudisha kwenye gari, wakanipiga, afu na damu tena zikaanza kutoka puani na mdomoni, wakanifunga na kile kitambaa. Kuanzia hapo nilikuja mimi kuzinduka niko hospitali. Mimi ninakumbuka nilivyozinduka hospitali, nilijikuta nimesafishwa.
Nini umesafishwa nini?
Nimesafishwa mazingira ya chini, sehemu ya siri. Nimesafishwa. Tena nilimkuta daktari anamalizia kunisafisha. Lakini pale mimi nililia tu na kusikitika kwa kile kitendo nilichofanyiwa. Shule siendi, najihisi mpweke.
Na ile shule huwezi, hutaki tena kwenda?
Sitaki kusoma tena pale.
Okay. Binti huyo anaomba mamlaka zifanye kazi yake vilivyo ili apate haki yake, huku akiwa na hofu ya usalama wake kutokana na tukio hilo kujirudia mara mbili kabla ya mara ya mwisho kutekelezwa kikamilifu. Unapenda elimu?
Kwa mimi ninavyopenda, napenda niwe mwanajeshi. Mimi ninachokiomba, wazidi kupinga vitendo vya ukatili, na pia na mimi wanisaidie niweze kusoma, niweze kutimiza ndoto yangu, niweze kupata ulinzi, Niweze kulindwa kama mtoto na mimi niweze kusoma kama watoto wengine.
Pole sana mdogo. Ripoti hii ililazimika tumtafute mama wa binti huyu ambaye naye alifunguka kiundani kuhusiana na sakata hili. Tulimdodosa zaidi kama kuna ugomvi kati ya yeye na mzazi mwenzake.
Kweli.
Kuna shida?
Alimkataa babake, alikataa akasema yeye sio mtoto wake.
Okay. Sio mtoto wake. Kwa baada ya kumkataa, unahisi chochote kwenye hili?
Naweza nikahisi, maana mara ya kwanza si alimfuata shuleni, mtoto akakataa, akakimbia darasani. Ya pili ndo alitaka amshike akakataa. Ya tatu tukaenda kuripoti pale kituoni Kisasa. Wakamuita, alikataa, akasema sio yeye, hajahusika.
Ilitufanya tusafiri kumtafuta baba wa mtoto ili tujue nini kiko nyuma ya pazia, ambapo tulimpata na kuzungumza naye kiundani kidogo.
Tukio gani? Tukio la mtoto kutekwa. Ulifanya jaribio mara ya kwanza hukufanikiwa kumteka mtoto. Awamu hii mtoto ametekwa na mpaka sasa hivi tunavyoongea mtoto haonekani, na inavyosemekana aliyemteka mtoto ni baba yake ambaye ndo wewe. Kwa hiyo tuambie mtoto yuko wapi? Nikamwambia hapana, kwanza ukiniambia hivyo unanikosea. Tukio limetokea saa ngapi? Mtoto ametekwa majira ya saa 1 kuelekea saa 2. Alikuwa na mwenzake wameenda kunyoa saluni. Kwa hiyo tunaomba utupe ushirikiano, huyu mtoto yuko wapi? Nikamwambia kiukweli mimi sijui chochote. Ushirikiano, twende hospitali kwa ajili ya kwenda kumuona mtoto. Ile familia haitaki kuungana na mimi kwenda wapi? Hospitali. Wakati huo niko mimi na mke wangu na shemeji yangu. Twende hospitali wote kwa pamoja, hawataki. Kufika kule mtoto nikakuta kijiji. Unaelewa? Ni kundi la watu, majirani, ndugu, yani wamejazana pale. Yanayoongeleka pale, amemteka mtoto sijui na nini, kwanza mtunzi mtoto. Pale mapokezi pale general wanataja mtu na cheo changu na watu wako pale. Ushirikiano kwenda kumuona mtoto kule. Ile familia ikagoma, ikajitenga, haitaki kabisa ushirikiano. Na waita njoni tuzungumze. Mama yupo, babu huyo mdogo yupo, wajomba wapo, mama wadogo, mama wakubwa, sijui mashangazi wapo. Hawataki kuzungumza na mimi. Tukakosa ushirikiano.
Baada ya kumalizana na ripoti hii, ilibidi tutafute jeshi la polisi mkoani Dodoma, ambapo lilisema limepokea taarifa hilo na kwa sasa hivi bado linaendelea na uchunguzi, na uchunguzi utakapokamilika watatoa taarifa kamili, huku wakithibitisha kutokea kwa tukio hilo.